Jumatatu hii kwenye Mkasi.
Karibu kae sana.
Asante.
Ni uturi gani huwa unatupia wewe?
Maji ya ukwaju. Kiingereza anasema ambitious. Watu wengi huwa wanaishia kwenye ndoto kati ya saa 4 na saa 12 basi.
Ati?
Kwanza nisingekutana na mume wangu, nisingeolewa katika umri ambao niliolewa.
Unasema?
Yeye ana uwezo mkubwa sana kiakili.
Unahisi naye anapenda mawazo yako?
Hiyo ndio ahadi ambayo ibidi niwaambie wazazi wangu.
Mara yako ya mwisho kulia ilikuwa lini?
Kwenda shule.
Inachukua kitu gani kwa mtu kuweza kutumia jukwaa kama?
Kuna upungufu wa namna za wanafunzi kusoma.
Kwa nini unafikiri serikali haikuweza kufanya kitu kama hicho?
Yaani wanafunzi wengi ndio swali lao.
Mimi nataka uendeshe Miss Tanzania hiyo hapo. Au sio? Kitu gani utabadilisha?
Jukumu langu la kwanza ni kuwa mama na kwa watoto wangu wawili, Sarah na Christopher, na kuwa mke.
Mkasi.
Jumatatu saa 3:30 usiku. Ushanifahamu? Jumatatu hii kwenye Mkasi.
Karibu kae sana.
Asante.
Ni uturi gani huwa unatupia wewe?
Maji ya ukwaju. Kiingereza anasema ambitious. Watu wengi huwa wanaishia kwenye ndoto kati ya saa 4 na saa 12 basi.
Ati?
Kwanza nisingekutana na mume wangu, nisingeolewa katika umri ambao niliolewa.
Unasema?
Yeye ana uwezo mkubwa sana kiakili.
Unahisi naye anapenda mawazo yako?
Hiyo ndio ahadi ambayo ibidi niwaambie wazazi wangu.
Mara yako ya mwisho kulia ilikuwa lini?
Kwenda shule.
Inachukua kitu gani kwa mtu kuweza kutumia jukwaa kama?
Kuna upungufu wa namna za wanafunzi kusoma.
Kwa nini unafikiri serikali haikuweza kufanya kitu kama hicho?
Yaani wanafunzi wengi ndio swali lao.
Mimi nataka uendeshe Miss Tanzania hiyo hapo. Au sio? Kitu gani utabadilisha?
Jukumu langu la kwanza ni kuwa mama na kwa watoto wangu wawili, Sarah na Christopher, na kuwa mke.
Mkasi.
Jumatatu saa 3:30 usiku. Ushanifahamu?
Mkasi imeletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.